Hawa ndio mastaa ambao wamependeza zaidi katika sikukuu ya Eid, yani namna ambavyo wamevaa, namna ambavyo wametoka, basi tunaweza kusema wamefana kweli kweli. Wa kwanza kabisa tunamuona hapo mrembo wetu mwanadada Wema Sepetu, hajawahi kukosea namna ambavyo amevaa na namna ambavyo kilemba chake amekidesign. Basi tunaweza kusema Wema Sepetu hajawahi kukosea, lakini pia ni mwanamke fulani hivi ambaye urembo pia tunaweza kusema unachangia kwa namna fulani. Kila nguo ambayo Wema anaivaa basi inampendeza kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo huo mtandio ulivyodesigniwa, lakini pia namna ambavyo hiyo nguo imekaa, basi tunaweza kusema Wema Sepetu alipendeza sana katika sikukuu hii ya Eid ambayo imefanyika hapo siku ya jana. Hebu tuende tuangalie na wengine ambao wamependeza katika siku hiyo ya jana. Hebu tuangalie mtu mwingine ambaye anafuatia aliyependeza siku hiyo ya jana. Basi kwa upande wa wanaume basi ni msanii wetu Diamond Platnumz. Diamond bana ameshika nafasi ya pili. Tunaweza kusema kwa upande wa wanaume Diamond Platnumz ameweza kuwawakilisha kweli kweli, namna ambavyo alikuwa amevaa hiyo kanzu yake na hicho kilemba, lakini pia kuna kafimbo fulani hivi alikuwa amekashika, kanaonesha ni kwa namna gani ameweza kuivaa hiyo siku ya Eid ambayo imefanyika siku ya jana. Basi tunaweza kuona msanii Diamond ni kwa namna gani amewakilisha wa wanaume. Ukiangalia hicho kilemba kwa makini zaidi unaweza kuona kimefungwa na mtaalamu ambaye anafahamu kufunga kweli vilemba. Lakini pia ukiangalia hiyo kanzu basi ni kanzu ya gharama sana ambayo msanii Diamond Platnumz aliamua kuivaa sikukuu hiyo ya Eid, japokuwa watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond hajasherehekea sikukuu ya Eid na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tunaweza kusema hiyo ni habari nyingine tofauti kabisa na hii ambayo nimekuletea siku ya leo. Leo nimekuletea hawa mastaa ambao wamependeza sana katika sikukuu ya Eid ambayo imefanyika hapo siku ya jana. Lakini mstaa mwingine au mtu mwingine ambaye amependeza kweli kweli katika sikukuu hii ya Eid basi ni Haji Manara. Kwa namna ambavyo amevaa, ukiangalia ni kama vile muhindi fulani hivi, na baadaye akaandika caption hiyo ambayo inaonekana Eid Mubaraka, na akaandika maneno fulani hivi ya faraja akiwatia watu moyo na kuwapongeza kwa namna gani wameweza kuishi utakatifu katika siku zote 30 ambazo walikuwa wamefunga. Sasa unaweza kuona kwa upande wa wanaume basi Haji Manara na yeye pia ameonekana baada tu ya Diamond Platnumz kushika nafasi ya pili, basi yeye ni nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne imeshikwa na bibie Rushaina. Rushaina ni ex wa Haji Manara ambaye tumetoka kumzungumzia hapo, ambaye ameshika nafasi ya tatu. Na wengi tunafahamu bato hii ni kali sana, na wawili hawa basi wanapokutana basi unaweza kuona ni kwa namna gani Rushaina anatupa vijembe vyake. Lakini tunaweza kumpongeza Rushaina kwa vazi lake hilo ambalo linaonekana hapo, basi alipendeza kweli kweli katika sikukuu hiyo ya Eid, na watu wengi sana walimsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni vazi fulani hivi ambalo limemtoa kinyamanyama. Ukiangalia na rangi yake basi tunaweza kusema amechagua kala fulani ambayo imempendeza kweli kweli. Lakini nafasi ya tano imeshikwa na Mrs. Nasibu Abdul. Hapa namzungumzia msanii Zuchu, na yeye pia amependeza kweli kweli katika sikukuu ya Eid. Ukiangalia hako kanguo kake ambacho amekashona, basi unaweza kuona ni kwa namna gani mrembo huyu amejua kupendeza siku hiyo ya Eid, licha ya kwamba sikukuu hiyo alisherehekea na mama yake bila kwenda kusherehekea na mpenzi wake msanii Diamond Platnumz, lakini tumeweza kumsifia kwa namna ambavyo amevaa. Basi ukiangalia hako kamtandio na namna ambavyo amedesigniwa msuko wa huo nywele, hiyo nywele yake, basi unaweza kuona ni kwa namna gani Zuchu na yeye amekuwa katika wale ambao wamependeza katika sikukuu ya Eid, na unaweza kuona Zuchu hajawahi kukosea, ni msanii ambaye anajijulia sana mwili wake, ni vazi gani ambalo avae ili mradi tu na yeye aweze kupendeza. Kashepu kake kama kanavyoonekana, basi unaweza kuona angevaa labda yale mavazi makubwa, basi yasingemkaa vizuri, lakini Kaamua kujidisainia na akapendeza na mtoko wake wa Idi, basi ukawa kama hivyo. Lakini nafasi ya sita imeshikwa na mwanamama Zari the Boss Lady. Mwanamama Zari the Boss Lady hajawahi kukosea. Kama ambavyo tunamfahamu, basi amekuwa ni mwanamama ambaye anapendeza sana. Licha ya kwamba umri wake kidogo umesogea, ukiangalia na miaka 45, lakini namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anatokelezea, basi unaweza kuona ni kama vile binti wa 2000 hivi, lakini pia picha ambazo amepiga na mpenzi wake Shakib, basi unaweza kuona ni kwa namna gani wamemechisha na kuonesha ni kwa namna gani basi penzi lao linaendelea kunawiri, na wawili hawa basi wameonekana kupendeza kweli kweli katika sikukuu hiyo ya Eid. Na Zari the Boss Lady, kitu ambacho tunaweza kumsifia, basi msimu huu wote wa Ramadhani basi aliwatafutia watoto wake Tiffah na Nillan basi shehe ambaye alikuwa akiwafundisha mafundisho ya dini nyumbani kwake. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, unaweza kuona Zari the Boss Lady alikuwa akiposti picha za Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanafundishwa Qur'ani. Kwa hiyo tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz amepata mama wa watoto wake ambaye ni sahihi kabisa, lakini pia tunaweza kumpongeza Shakib kwa kupata mwanamke wa maisha yake na anayejitambua kama mwanamama Zari the Boss Lady. Lakini nafasi nyingine ya saba imeshikwa na Diva the Base. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Malavidavi, na yeye pia ameingia katika listi ya mastaa ambao walipendeza zaidi katika sikukuu ya Eid. Ukiangalia namna ambavyo amejistiri, basi tunaweza kusema mashallah, mdada huyu basi ameweza kuonekana akiwa mrembo sana katika vazi hilo ambalo amelivaa. Lakini nafasi nyingine ya nane imeshikwa na mrembo Malaika. Malaika na yeye ameingia katika listi ya mastaa ambao wamependeza sana katika sikukuu ya Eid ya jana. Ukiangalia bwana hilo vazi lake amependeza kweli kweli, ni kama vile muhindi fulani hivi na unaweza kumsifia hapo bado hajasimama hilo shepu lake, akisimama hapo basi wote mnaweza kusema mashallah, amependeza kweli kweli, mpaka watu wengine wametamani mastaa ambavyo wanavaa katika sherehe zaidi, basi waendelee hivi hivi, sio kutuanikia viungo vyao kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa kama vile hawajiheshimu hivi. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wameweza kweli kweli na wamefana na kupendeza kwa namna ya tofauti tofauti. Huyo ni Malaika. Na nafasi nyingine ya tisa imeshikwa na Mzungu Sara. Wengi tunafahamu Mzungu Sara ni mzungu ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na msanii Harmonize hapo nyuma, lakini na yeye akaonekana yumo na ni moja kati ya mastaa ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo na yeye tukaona tumweke katika listi ya mastaa ambao wamependeza kweli kweli. Nafasi ya 10 na ya mwisho basi ameshika mama yetu kipenzi, Mama Mobeto, na yeye ameonyesha ni kwa namna gani basi mjini wa mama hawazeeki. Yani ukiwa na pesa mjini basi ni wewe tu, hauwezi kuzeeka. Ukiangalia hizo picha huwezi kuamini kama ndo huyu huyu Mama Mobeto ambaye tunamfahamu, namna ambavyo amependeza. Lakini pia vazi hilo amemsifia sana mtoto wake Hamisa Mobeto, ndiye ambaye amemvalisha kupitia Mobeto shop, yani duka la Mobeto ndilo ambalo limetoa hilo vazi ambalo unamuona Mama Mobeto amelivaa. Sasa hiyo ndo listi ya mastaa waliopendeza katika sikukuu ya Eid, na watu wengi sana walikuwa wakitamani kufahamu ni mastaa gani ambao walipendeza zaidi, na hiyo ndo listi ya top 10 ambayo imetoka na nimeweza kukuletea kupitia channel hii ya Bongo Choice Online. Basi endelea kusubscribe, kulike na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.